Kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka.
Hilo kweli nalo tena.
Hamna nyoka anaenda kuzaa sungura, ni uongo. Kwa hiyo yule ana chembe chembe kutoka kwa mama yake. Na maana kama na vakulisi vinazidi, siku Khadija anaokabidhiwa ile mizigo aimiliki yeye, mbona kazi tutakuwa naye?
Wafuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali inaendelea mtaani. Tupo hapa bwana na mamake Salama. Mama Salama amekuwa akitusaidia sana juu ya haya masuala yanayoendelea kati ya Mama Khadija, Latifa, Mama Latifa, Mama Hasani na Hasani mwenyewe. Tupo hapa kuongea naye mawili matatu, tujue ni nini kinaendelea. Manake mara ya mwisho tumeongea naye alikuwa anasema wapo katika maandalizi ya shughuli ya kumrudisha Hasani nyumbani. Mama, habari ya leo?
Safi za kwako. Ndio sauti.
Kwangu mimi poa kabisa. Vipi hali yako?
Fresh.
Naona furaha bwana zile za shughuli yenu mpaka kidogo sauti itaka izingue kidogo.
Sauti maana jana nilikuwa na vibe la kushangilia ile pambe.
Ile pambe. Okay, sawa, haina shida. Vipi sasa, kwani nini mnachokifanya katika kuhakikisha mnamrudisha Hasani? Kuna kitu gani kinachofanyika?
Kuna mipango inafanyika ili Hasani arudi kwenye mazingira yake na kujielewa, sababu Hasani pia akapoteza kama mtu alopoteza kumbukumbu, kaka kapigwa na kitu kizito kichwani. Kwa hiyo network kuna saa zinarudi, kuna saa zinakata.
Okay, tuliongea na Latifa, Latifa akasema ameenda pale Hasani anamuita yeye shangazi.
So unaona, ina maana network zinaingia na kutoka.
Okay. Tukiangalia kitu kingine hapa ni mama yake Khadija, tangu ameondoka hapatikani tena. Hili jambo likoje? Sijaelewa kwa nini akakimbilia huko kijijini mpaka leo anasema anarudi, anarudi.
So kwa akili yake.
Yule naye tena.
Kwa sababu gani? Kuna vitu navyo tunavifanya, tunamtuliza kwanza ile wenge lake. Hata anatamani sana arudi mjini, hamna mtu ambaye hapapendi mjini.
Ndio.
Ila sasa anajikuta anasema tu kuna kazi anaifuatilia, sio mwanaume wako, sio kuna mambo anafuatilia, hana lolote analolifuatilia. Yaani kama tumemweka pozi ili sisi tufanye yetu kwanza kumkomboa Hasani.
Mnataka mtoe kwanza Hasani pale nyumbani.
Ili hata yeye akirudi ajikute tu Hasani kashaona kwenye mazingira yake, kama kuroga anze moja.
Hiyo hali ya kusema Hasani kama hajielewi mnamweka sawa. Hasani kuna vitu analalamika, lakini mama yake tukiongea naye anasema yeye Hasani amechanganyikiwa tu ana wenge. Anasema anaonaona pale nyumbani kama kuna misukule, kuna watu wanampiga, kuna watu aliambiwa awalishe na mama Khadija. Akitaka kutoroka hawezi, anajikuta anarudi pale pale. Ni kwamba ni wenge lake tu au ndio hivyo vitu kweli vipo vinatokea?
Hivyo vitu vipo kwa sababu ile nyumba si inafugwa misukule.
Ile nyumba ya Mama Khadija.
Ehe, na kwa yeye kuviona lazima yule awe anaviona, sababu si anaishi mule na ni mazingira yale yale. Kwa hiyo na sasa hivi yule mama sikaondoka, ina maana misukule wamekosa sehemu pa kulishwa na mtu wa kuwalisha hawana, yani mtu anayewaongoza hawana, kwa hiyo lazima wamsumbue yeye. Ndio kinachomtokea yeye, wanamsumbua.
Kumbe inawezekana ni kweli, japokuwa mama yake ametetea akasema mama Khadija hana haya mambo, yule mwanangu tu mwenyewe anakuwa na wasiwasi wenge.
Amna, mamake si ndo kashaingia kwenye chama, kwa hiyo hawezi kumzungumzia mama Khadija vibaya hata kidogo. Anachokifanya mama yake yeye bado yuko upande ule, na hata inavyoonekana connection zake labda yeye na mama Khadija bado wanafanyaje? Wanaendelea kukutana kwenye vikao vyao vya usiku. Lakini kwa kawaida
Ndio.
ndio hivyo, kwa hiyo hawezi kumzungumzia mama Khadija vibaya.
Okay. Kuna jambo hapa hasa kuhusiana na Khadija. Khadija sasa inaonekana kama anataka kurudi kwa mamake na sio kwa kupenda kwake. Ni mamake mkwe kule anamtimua. Anasema naye ni mchawi. Vipi inawezekana kweli au yule mama naye anakosea, mama Latifa?
Tunaweza tukasema anakosea na pia tunaweza tukasema pia akosee.
Kwa nini?
Kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka.
Hilo kweli nalo tena.
Hamna nyoka anaenda kuzaa sungura, ni uongo. Kwa hiyo yule ana chembe chembe kutoka kwa mama yake. Na maana kama na vakulisi vinazidi, siku Khadija anaokabidhiwa ile mizigo aimiliki yeye, mbona kazi tutakuwa naye? Maana kwake vitakuwa moto. Ila kwa sasa hivi bado hajakikubali chama rasmi, kwa hiyo bado anasuasua. Kwa hiyo hata yeye Khadija upande mwingine pia naye sio mtu mzuri.
Ndio maana mama Latifa kule anamtimua. Japokuwa yeye mbona amekuwa akisaidia sana upande ule wa Latifa tangu ameibiwa mume. Vile mama yake anaiba mume wa Latifa, yeye hapana, hilo jambo hajawahi kuunga mkono kabisa.
Lazima awe upande ule, kwa sababu unajua mnafiki Akuonyeshagi direct kwamba yeye ni mnafiki. Anakuwa anakusana huko anakukonga, akirudi upande wa pili tena hivyo hivyo. Kwa hiyo anachokifanya yeye, kwa sababu kule alikuwa anakomboa ndoa. Akirudi upande mwingine lazima mama yake alikuwa anakutana naye sana tu, ila sisi wakitukuta sisi wanatufanya kama wanatuektia. Kwa nini sasa hivi ghafla tu ndio umefukuzwa? So mlilie umuombe msamaha mama mkwe wako. Ujieleze kwamba haya yanayotokea mama, mimi sihusiki hata kidogo. Anashindwaje kukaa chini na mama mkwe wake aanze kujikuta aseme anataka kurudi upande wa mama yake? Na maana tayari na yeye ni mchawi, ila anatuzuga.
Inawezekana japokuwa yeye anasema hapana, mimi mbona muda wote nimekuwa nikiongea na Latifa, vitu vyetu vyote tunavifanya pamoja, kwa nini mimi wananiita mchawi? Mimi sio mchawi, lakini wakiendelea hivi nitarudi kwa mama ili tujue kitu gani cha kufanya.
Yaani arudi kwa mama yake sasa akaanze tena kuloga. Si ndo kamaanisha hivyo.
Alivyosema ndio hivyo.
Na maana nitarudi kwa mama, urudi kwa mama kwenda kufanya nini? Na maana unarudi kwenda kuloga. Na sisi tunamwambia arudi, kama anataka kuwa chizi safari hii arudi kwa mama yake tumfurahishe.
Lakini sasa angefanyeje kama yeye ni mtoto wa kike alafu mama mkwe anamfukuza kwamba toka nyumbani wewe ulishirikiana na mama yako kumloga, kuwaloga mimi, kumloga mtoto wangu ambaye ni mume wako. Yeye angefanyeje pale? Kwa sababu anapigwa marufuku na mama mkwe wake.
Kwa yeye la kufanya kweli alikuwa hana, ila akitakiwa ajishushe, sababu yule ni mtu mzima. Amekwambia mara ya kwanza rudi kesho yake kamsikilize. Mama bwana, ulivyoongea jana umekosea. Umekosea, mimi sipo hivyo. Haya ni mambo tu yanayoendelea, lakini mimi nini? Mimi sipo hivyo. Na maana angesema hivyo, yule mama angeelewa. Ila yeye anavyozidi kumletea kiburi, mama mkwe anamwona kweli nini? Na yeye mchawi mchawi tu. Kwa hiyo mwenyewe ndo anashindwa kujiongeza. Mimi namshauri tu kama mwanangu, arudi kwa mama mkwe wake, akajieleze vizuri, mama mkwe wake atamuelewa, kwa sababu yule ni binadamu. Na mara kwanza mama mkwe wake lazima apale, kwa sababu na yeye alilogwa na mama huyo huyo Hadija. Hadi akawa anamkashifu mwanae, lakini alilogwa, sio kwa akili yake. Uone alivyokuja kufunguka, aliongea vitu vya kueleweka tu na machozi juu akatulilia. Kwa hiyo tayari kuna vitu ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo hata yeye akajieleza tu, mama, hata mimi labda mama ananichezea akili yangu. Kwa mama wewe, naomba mimi unisamee, maisha mengine yaendelee, kwa sababu tayari ni mkwewe. Ndio akili kwa mume wake sali alijitokeza vizuri, na yeye akawa upande wa mama mkwe akamwangalia mume wake hivyo, na yeye ndo alienda pia kuwaita. Kwa nini leo amgeuki? Na maana tayari anatakiwa akae nao chini aongee nao. Asijifanye tu yuko juu juu, ana paniki, atarudi kwa mamake. Ah, mama mkwe wake akiona yuko nitarudi kwa mama yangu. Sasa anakuona kabisa yeye kigago.
Na kuna maneno aliongea kwamba akirudi kule watajua jinsi gani ya kumtengeneza Mama Latifa ili akubali.
Ah, unaenda kumtengeneza nini? Yeye kawa Mungu sasa hivi anaumba watu. Mpaka aende akamtengeneze. Ina maana yule anajizima data. Sasa na hivyo anavyojizima itakuja kuzima ile data, itakosekana mpaka sehemu pa kwenda kuifungua, afu mwisho wa picha kinamrudia yeye. Kwa hiyo yani yule mimi ninachomsihi tu arudi kwa mama yake akaongee naye vizuri. Asilete mambo ya kusikiza ya akili za mama yake kuzikusanya kwenye utindio wake, atafeli. Kwa sababu hapa hata sisi hatutamwacha. Tutampiga kombola, mama yake atajuta, atalia vilio viwili kwa kumkosa Hasani na kwa kumkosa pia mwanae.
Huyu mamake na Hasani, yeye anaonekana msimamo wake ni ule ule, namtaka Mama Hadija. Mama Hadija olewe na mwanae. Ni kama kuna vitu fulani vya siri vinaendelea. Yule mama yule, wewe unaonaje kwa upande wako yule mama? Kwa nini anakuwa king'ang'anizi sana kulazimisha mwanae amuoe mama mzee kama yule?
Inaonekana kwenye hicho chama chao ndio kinasababisha nahisi. Kwa sababu gani huwezi kuforce vitu ambavyo unaona kabisa mwanangu anatokomea. Na bado watu wote wamejiengua, umebaki wewe tu unaeng'ang'ania hilo jambo. Mwenzako kakukimbia, hujui kaondoka kwa sababu gani? Hujui kaondoka kaenda wapi? Hujui kaondolewa kimazingira gani, hajui. Ila mwangalia anavyoongea kama ina maana na Mama Hadija kama wana connection wanakutana. Kwa maongezi yake, na maana yeye na Mama Hadija wanakutana na wanakaa wana maongezi yao yanaendelea vizuri tu.
Na anasisitiza ndoa inafungwa.
So unaona wanakutana. Kwa hiyo yule mama yule yani sasa hivi naye kashakuwa konki. Yaani kashakuwa konki kwamba yeye ni mchawi, yani mchawi mpaka kapitiliza viwango.
Sasa ili labda Latifa kuondokana na ili na yeye afanikiwe, afanyeje? Maana yake hivyo kama hivyo ameenda kule wanamuita tu shangazi, amesema kuna dawa anajaribu kuzimwaga. Inaweza ikasaidia kweli kumrudisha Hasani?
Kwa kusaidia itasaidia, kwa sababu hata huyo mtaalamu aliyomleta babake ambaye anafanya connection na babake ndo alisema atarudi, ila isiwe haraka.
Ina maana yule alishatokomezwa kule, ina maana yule anafanyiwa kazi taratibu. Anaweza akachukua hata wiki 2, hata 3 au mwezi, akawa bado ufahamu wake unarudi taratibu. Yaani wasitumie haraka.
Na kwa hiyo yote mnamshikilia sasa mama Khadija abaki kule kule kijijini.
Kwa kweli tunacheza na ile akili yake, tunaomba Mungu mtaalamu atuendelee kutusaidia abaki kule kule ili tumalize kwanza hili swala.
Ni mambo makubwa kwelikweli. Wataalamu kweli wanakuwa wataalamu kweli. Mbona wengine wanasemaga wataalamu wenyewe waongo tu?
Imani. Naamini hilo. Yaani kwenye utaalamu ni imani. Mimi naweza nikaja hapa nikakukorogea mkaa na ukanywa ukaenda ukapona. Lakini tayari imani yako imesha base kule. Kwa hiyo sisi tunaamini na ndio maana tunaona itafanikiwa.
Kuna watu wamekuwa wakishauri nendeni kwa wachungaji bwana, acheni na mambo ya kichawi, kwa sababu wengi mnakuwa mnazunguka humo humo. Labda wanafikiria hilo jambo ndio lingekuwa la maana zaidi.
Safari hii tukishindwa huko kabisa tutarudi upande wa pili. Ila tunataka kwanza tuone. Unajua anaujua huu, wewe lazima na wewe ujue wa kwako. Umeshaelewa, akiujua wewe unaujua wa nyuma. Kwa hiyo lazima mkomeshane kwanza. Sio kwamba eti direct utoke tu from nowhere mara kanisani. Unaenda kumueleza nini mchungaji akuelewe? Mungu anasikiza maombi ya watu wengi sana. Sasa haya Mungu angeona kwanza angeyaweka pembeni. Ndio maana tunamwomba tupambanie huko huko.
Adui unaye mudu umwachie Mungu.
Unapambana naye mwenyewe kwa sababu hata hiyo kwenye maandiko ipo. Usimwache mwanamke mchawi aishi.
Kweli.
Lazima tumwadhibu kwanza. Na yeye ndio awe wa kwanza kwenda kanisani ili yeye atatuleta na sisi.
Huyu mwanamke amekuwa akisababisha heka heka mara nyingi sana. Kwa nini mnakuwa mnavumilia tu msimwambie arudi huko kwenye kijiji chake? Hata basi mkaongea na uongozi hata wa hapa mtaani mkasema hapana, huyu mwanamke hatumtaki kuwa jirani na sisi. Kwa nini mnamng'ang'ania huko mjini?
Hicho kijiji chenyewe na yeye atakuwa kafukuzwa pia kisa labda uchawi, ndio maana anang'ang'ania. Kwa sababu unapoona mtu anaenda mahali anang'ang'ania, jua kabisa kuna sababu.
Ndio.
Yule labda kule inavyoonekana likitoka ile yani wa moto mpaka anaunguza.
Mkaenda mkasema msameana kweli, mkasameana, mambo yakawa yanaenda vizuri, kumbe yeye amewapangia na lake bado.
Kumbe na maana alikuwa anatuomba msamaha wa kinafiki. Ule msamaha si unaona ule msamaha wa kinafiki. Ila sisi tumesema tumeona tu kawaida, uje tumsamee mwenzetu yaishe, maisha yaendelee. Kumbe mwenzetu alikuwa anatung'oa kisogo.
Okay. Maneno ya mwisho basi hapa wakati tunamalizia malizia, nataka umwambie maneno machache sana kule Mama Khadija. Mama Khadija anategemea kurudi tena na aje afunge ndoa na Hasani wake anavyosema yeye.
Kwa ushauri wangu, kama ungebaki tu kijijini maisha mengine yaendelee. Mbona kijijini kwenu kuzuri tu? Hebu kaa kwanza, fanya maisha. Achana na haya mambo ya hawa watoto. Maisha mengine yaendelee, we dada, unatuchosha babu.
Okay, na labda kwa mama yake sasa, mama yake Hasani ambaye naye anang'ang'ania sana mwanae aoane na yule mama mzee kiasi kile.
Na wewe bibi unaing'ang'ania mwanao aoe. Kwa ushauri tu na wewe, hebu mkomboe mwanao atoke kwenye hilo janga. Usiendelee kumdidimiza. Kwa sababu ana mateso anayopata mwanao sasa hivi ni makubwa, wewe huyaoni wala huyasikii wala huyajui. Mwanao ndo anayeteseka. Sasa analala nyumba moja na misukule, mke amuone ana kazi ya kukaa na misukule tu, ndo analala nao na ndo anaamka nao. Hayo maisha. Hebu mkomboe mwanao.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi mpenzi mtazamaji. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.